My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza kijiko kimoja tu kwa ajili ya kupunguza matumbo ambayo yanasumbua. Unajua kuna watu ambao wana matumbo chini yananing'inia, kuna watu ambao wana matumbo yaliyokatika, au kuna watu ambao wana matumbo makubwa sana na hawajui wafanye kitu gani. Kijiko hiki kimoja cha mafuta ya kula kitakusaidia sana kuweza kupunguza matumbo mabishi, matumbo ambayo sio ya kawaida, ambayo yanakusumbua sana kwa ajili ya kupungua kwa kutumia mafuta haya tu ya kula tu peke yake. Je, unajua unatumiaje? Tafadhali naomba subscribe kwanza katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia mafuta ya kula kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Je, unajua ni tumbo gani? Hapa naongelea matumbo mabishi. Hapa naongelea matumbo ambayo yamening'inia kwa chini pale kwenye kitovu. Hapa naongelea matumbo ambayo yamekatika katika. Kuna watu wana matumbo mawili. Basi mafuta haya ya kula yatasaidia sana kuondoa hilo tumbo ambalo linakusumbua sana ukiwa nyumbani kwako. Je, unajua unatumia na kitu gani ukitumia mafuta haya ya kula? Hebu angalia video yangu ili ujifunze namna ya kutumia mafuta ya kula. Usiyamwage kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Karibu sana. Pili, unahitajika kuwa na ndimu au limao. Ndimu ina wingi wa vitamin C ambazo zinasaidia sana kupunguza mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako. Hivyo basi, ukitumia ndimu au limao lina uwezo wa kupunguza tumbo lako kwa muda mfupi na kwa uharaka na kwa uwepesi zaidi kwa kutumia ndimu yako. Pia unahitajika kutafuta bakuli kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha iwe bakuli safi na salama. Baada ya kumaliza kupata vitu hivi kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu, chukua mafuta yako ya kula ya oliveoil. Baada ya kuchukua mafuta yako hayo ya kula ya oliveoil, tafadhali pima kijiko kimoja cha chakula cha mafuta yako hayo ya oliveoil na weka katika bakuli yako. Na baada ya kumaliza kuweka mafuta hayo katika bakuli yako, tafadhali tafuta kisu ambacho kiko safi na salama. Kata ndimu yako hiyo au limao lako hilo ambalo uko nalo na ukate katikati kabisa. Baada ya kumaliza kukata limao lako hilo au ndimu yako hiyo, tafadhali kamua juice ambayo inayotoka katika limao lako au ndimu yako na upime kijiko kimoja cha chai cha juisi ya limao au ya ndimu. Baada ya kumaliza kupima kijiko kimoja cha juisi ya limao au ndimu, tafadhali weka juisi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Juisi ambayo nimeipata ni hii hapa, alafu iweke katika bakuli yako ambayo umeiweka mafuta. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kwa muda wa dakika 3 au dakika 2 mpaka pale ambako utajidhihirisha kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri na umekuwa mzuri unaovutia. Ngoja tuchanganye mafuta yetu, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyiko wetu huu. Nadhani utakuwa unayaona mafuta yetu jinsi ambavyo yanavyofanana, yamepata rangi nyingine kabisa. Tunasema kijiko kimoja tu cha chakula ukinywa kitapunguza tumbo lako. Kwa wale ambao hawana matumbo ya kawaida, wanahitaji kuwa na matumbo mazuri, wanahitaji kuwa na matumbo ambayo madogo kabisa. Wale ambao wana mamikono makubwa, basi kijiko hiki kimoja kitabadilisha muonekano wako kabisa. Je, unajua unatumiaje kijiko chako hicho kimoja? Kuna njia mbili za kutumia hiki kijiko kimoja kwa ajili ya kupunguza tumbo. Njia ya kwanza, chukua glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na hakikisha iwe glasi ya udongo. Baada ya kumaliza kuchukua glasi yako hiyo, chukua maji yako ya moto kabisa. Weka maji yako hayo ya moto katika glasi yako. Na baada ya kumaliza kuweka katika glasi yako, baada ya hapo chukua kijiko chako hicho kimoja cha chakula cha mchanganyiko wako huo na weka katika maji yako hayo ya moto kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo. Tafadhali hakikisha umekorogeka vizuri na umekuwa mzuri unaovutia.
Na hiyo ndiyo njia ya kwanza ya kuweza kupunguza tumbo lako. Utatumia maji haya kunywa mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka pale utakapoona tumbo lako limekwisha kabisa. Njia hii inasaidia sana kupunguza matumbo mabishi na pia inasaidia sana kufanya mwili wako usiongezeke sana, kwa sababu ukitumia njia hii itakufanya muda mwingi ujisikie uko umeshiba, na pia digestion katika tumbo lako itakuwa inafanyika kwa uharaka na pia kwa uwepesi zaidi kwa kutumia njia hii ambayo ni salama. Njia ya pili ya kutumia mafuta haya ya oliveoil, pima kijiko chako kimoja cha chakula kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Natumia kijiko hiki kimoja cha chakula cha mafuta haya na unywe pasipo kuweka katika maji ya moto. Utakunywa mafuta yako hayo ambayo umeyachanganya na ndimu, utakunywa kama yalivyo. Hayo yanasaidia sana kufanya mmeng'enyo wa chakula ufanyike kwa haraka. Hivyo basi unaweza ukapata choo ambacho ni kilaini laini vile. Alafu pia kinasaidia sana kuweza kupunguza tumbo lako. Hivyo utakunywa kijiko kimoja tu kwa siku, kwa sababu kitafanya wewe kuweza kupata choo chepesi zaidi. Kwa hiyo kijiko kimoja ni sahihi sana kwako. Kwa hiyo njia zote hizo mbili zinatumika kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Japo watu husema njia ya kutumia kijiko kimoja cha mafuta kunywa pia kina saidi nyingine ambayo hutokea, lakini bado watu hawajajua ni saidi gani ambayo mtu anaweza akapata. Watu wengi husema mafuta haya ya oliveoil ni mazuri sana kwa ajili ya afya, sio tu kwa ajili ya kuyapikia, ila unaweza ukayatumia ukiyanywa kama yenyewe kama yenyewe, yana uwezo wa kukuletea virutubisho vingi na kuweza kufanya mwili wako kuwa na afya. Ila tafadhali usinywe kupita kiasi. Kunywa maji yako haya kama unahitaji kupata matokeo safi na salama ukiwa nyumbani kwako, na tumbo lako litapungua kabisa kwa muda mfupi. Wale ambao wana matumbo makubwa, wale ambao wana uzito mkubwa, wale ambao wanahitaji kupata mwili mzuri na umbo zuri, wale ambao wanahitaji kufanya matumbo yao yapungue kwa muda mfupi zaidi, tafadhali njia hii itakusaidia sana. Hebu jaribu kutumia, huenda ikawa ulikuwa umechelewa sana cha kutumia kitu gani. Hivyo tumia kijiko kimoja tu kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo lako hilo. Tafadhali kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri kuwasiliana na dokta wako kabla ya kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Pia usisahau kabla ya kutumia na wewe kupitia sehemu mbalimbali ili kujua umuhimu na faida au hasara ya kutumia mafuta haya kabla ya kutumia. Tafadhali subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike kama utakuwa umependa, na pia comment chini kwa ajili ya kuuliza swali na kutoa maoni. Je, unajua nini kuhusu mafuta ya oliveoil? Ni mafuta ya kula ya oliveoil ni suluhisho lako. Comment chini kama unajua kitu chochote kinachohusu mafuta ya oliveoil. Tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.